Tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, uko nami Adamu Hussein. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un ameamuru kuzalishwa kwa wingi kwa ndege zisizokuwa na rubani, vyombo vya habari vya serikali vimeripoti siku ya leo ya Ijumaa ya Agasti 15, huku wasiwasi ukiongezeka juu ya ushirikiano wa kijeshi wa nchi hiyo na Urusi. Pyongyang ilizindua kwa mara ya kwanza ndege zake zisizokuwa na rubani mwezi Agasti, huku wataalamu wakisema uwezo huo unaweza kuhusishwa na muungano chipukizi wa nchi hiyo na Urusi. Nchi hiyo yenye silaha za nyuklia imeidhinisha mkataba wa kihistoria wa ulinzi na Moscow na inashutumiwa kwa kupeleka maelfu ya wanajeshi nchini Urusi kusaidia vita vyake nchini Ukraine na kumfanya rais wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol kuonya kuhusu uwezekano wa kuhamisha teknolojia nyeti ya kijeshi ya Urusi kwenda kaskazini. Kim siku ya Alhamisi alisimamia majaribio ya ndege zisizokuwa na rubani zilizoundwa kugonga shabaha za nchi kavu na baharini zinazotolewa na kiwanda cha teknolojia cha angani kisicho na rubani cha Korea Kaskazini. Hii ni kwa mujibu wa shirika la habari la serikali la Korea KCNA ambalo limesema. Amesisitiza haja ya kujenga mfumo wa uzalishaji mfululizo mapema iwezekanavyo na kuingia katika uzalishaji kwa wingi, KCNA ilieleza. Ndege zisizokuwa na rubani zimeundwa kubeba vilipuzi na kuangushwa kimakusudi kwenye shabaha za adui, zikifanya kazi kwa ufanisi kama makombora ya kuongozwa. Jaribio la Alhamisi lilishuhudia ndege zisizokuwa na rubani haswa zikilengwa baada ya kuruka kwenye njia zilizopangwa, KCNA iliripoti. Ndege zisizokuwa na rubani za shambulio la kujitoa mhanga zitakazotumiwa katika safu tofauti za kugonga ni kutekeleza dhamira ya kushambulia kwa usahihi shabaha zozote za adui ardhini na baharini, shirika hilo lilisema. Kim alisema ndege zisizokuwa na rubani ni rahisi kutumia, lakini pia sehemu ya nguvu ya kuvutia kutokana na gharama ya chini ya uzalishaji na anuai ya matumizi, kulingana na KCNA. Alisema Korea Kaskazini hivi majuzi imeweka umuhimu wa kuunda mifumo ya vifaa isiyokuwa na rubani na kuiunganisha na mkakati wa ujumla wa jeshi la nchi hiyo. Je, wanapata teknolojia kutoka Urusi? Hii ni moja kati ya swali ambalo wengi walitaka kufahamu utengenezaji wa ndege hizi, la kwamba je, wamepata teknolojia kutoka katika taifa la Urusi ambalo limeingia katika muungano wa ushirikiano. Wataalamu wanasema ndege hizo zisizokuwa na rubani katika picha zilizotolewa na vyombo vya habari vya serikali mwezi Agasti zilionekana sawa na ndege isiyokuwa na rubani ya Harop iliyotengenezwa na Israel, ya Lancet-3 iliyotengenezwa na Urusi na Hero 30 ya Israel. Korea Kaskazini inaweza kuwa imepata teknolojia hizi kutoka Urusi ambayo nayo huenda ilizipata kutoka Iran, huku Teherani yenyewe ikishukiwa kuzipata kupitia udukuzi au wizi kutoka Israel. Mnamo mwaka 2022 Pyongyang ilituma ndege zisizokuwa na rubani kuvuka mpaka ambazo wanajeshi wa Seoul hawakuweza kuziangusha, wakisema zilikuwa ndogo sana. Mwaka huu Korea Kaskazini imekuwa ikilipua kusini na puto za kubebea takataka katika kile inachokiita kulipiza kisasi kwa wanaharakati wa kusini wanaoeneza propaganda za kupinga serikali kuelekea Korea Kaskazini. Korea Kaskazini pia imeishutumu Seoul kwa kukiuka mamlaka yake ya kujitawala kwa kurusha ndege zisizokuwa na rubani juu ya mji mkuu wa Pyongyang ili kuangusha vipeperushi vya propaganda kwa kutaja uzalishaji na uwekaji kivitendo wa ndege mbalimbali zisizokuwa na rubani. Korea Kaskazini inaweza kudokeza inaweza kufuata mfano huo. Yang Moon-jin, rais wa chuo kikuu cha mafunzo cha Korea Kaskazini huko Seoul, aliliambia shirika la habari la AFP. Anasema kwamba wakati huu Korea Kaskazini na Korea Kusini zimekuwa zikitupiana mpira juu ya nini kila mtu afanye, lakini Pyongyang inaweza kupendekeza uwezekano wa kutumia puto kusambaza vipeperushi kusini na ndege zisizokuwa na rubani kama hizo, Yang alisema. Kwa kuzingatia ufanisi wa mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani zilizozingatiwa katika vita nchini Ukraine, zinaweza pia kutumika ipasavyo katika mzozo unaoendelea huko, aliongeza. Korea Kusini ilizindua amri ya operesheni ya ndege zisizokuwa na rubani mwaka uliopita ili kukabiliana vyema na tishio linaloongezeka. Lakini mnamo mwezi Oktoba, Kaskazini ilirekebisha katiba yake ili kufafanua Korea Kusini kama nchi ya uadui, kielelezo cha kuzorota kwa kasi kwa uhusiano tangu Kim mnamo Januari kutangaza kwamba Seoul adui mkuu wa nchi yake. Kaskazini imeendelea kufanya majaribio ya makombora ya ballistic yanayokiuka vikwazo vya Umoja wa Mataifa na mwezi uliopita ililipua barabara zake na reli zinazounganisha na Korea ya Kusini.
Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ya Bwana Kim Jong Un. Wakati huu anasema kwamba ni wakati wa kuendelea na uzalishaji wa wingi wa ndege zisizokuwa na rubani pamoja na silaha nzito katika ardhi ya Korea ya Kaskazini, wakati ambapo majeshi yake yanadaiwa kuwepo nchini Ukraine yakipambana na majeshi ya Ukraine wakishirikiana na Urusi. Basi nawe una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adamu Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, utaweza kuyafahamu haya kupitia The World News.